Ndani ya movie.
Leo tunazungumzia kitu muhimu sana katika hii dunia. Watu wengi katika hii dunia wanategemea kitu kimoja tu. Hapa tunaongelea pesa. Watu wengi wanafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuingiza kipato chao ili waweze kuingiza mkono kinywani, waweze kuvaa vizuri, watokee vizuri. Hivyo yani. Leo ndani ya movie tumekuletea movie kali sana ambayo imeweza kuteka hisia za watu na imeweza kutrend sana katika movies zinazoenda kwa mfumo wa series. Yenyewe ndio inashika namba 1 nadhani. Na hii si nyingine, ni Squid Game. Leo naomba tupige story kidogo kuhusiana na Squid Game. Napoongelea Squid Game namaanisha ni michezo fulani vya kitoto, yani ni magemu ya kitoto. Movie hii inaonyesha kwamba kulikuwa kuna kikosi cha magaidi ambao walikuwa wamejitenga mbali kidogo na mji, ambao walikuwa wanakusanya watu mbalimbali wenye maisha ya chini kwa ajili ya kuwachezesha michezo hii ya kitoto. Mwisho wa siku waweze kushindania pesa nyingi sana na mshindi apatikane ni mmoja tu. Na magaidi hao waliweza kufanikisha kukusanya watu kama 456 hivi ambao walikuwa ndo wanatakiwa wacheze hayo magemu. Ila watu hao 456 alikuwa anatakiwa mtu mmoja tu ambaye anatakiwa kubeba hicho kitita cha pesa. Lakini sasa watu walienda tu wakiwa free, wanajua kwamba ni michezo tu, tunaenda tu kucheza michezo ya kawaida. Hawakujua kwamba hawatorudi wote. Tukiangalia tena magaidi hao waliweza kuwakusanya vipi hao watu 456 mpaka wakafika kwenye camp moja. Waliweza kuwa wanasambaza, walifanya kama njia fulani hivi, wanasambaza namba. Mtu akiipata ile namba ni anapiga simu, then gari linakuja linamwijia, wanampeleka kwenye kempu yenyewe. Baada tu ya watu hao kukusanywa ndani ya kempu, waliona maisha ni mazuri kwa sababu walikuta wamepewa wote nguo nzuri, wanapewa vyakula vizuri, wakaanza kuelezewa jinsi magemu yanavyokuwa na wakaonyeshwa kabisa sehemu ya kuwa zile pesa zinapopatikana. Wakaona ni fresh tu, kwa nini tusicheze? Wakawa wanafurahia maisha yale. Lakini hisia na mitazamo yao ilikuja kubadilika baada ya pale tu kuingia game la kwanza na kuona kwamba kumbe magemu yale wanacheza lakini yanagharimu maisha yao, yani wanatolewa uhai. Lakini walikuwa hawana namna kwa sababu walikuwa wamesha saini kama mkataba vile kucheza magemu hayo mpaka mwisho. Hawakuwa na jinsi, iliwabidi tu wacheze mpaka mwisho waone kipi kitatokea mpaka pale mshindi alipopatikana. Squid Game ni movie ambayo imetengenezwa, kuandikwa pamoja na kudirectiwa na mtu mmoja huyu kutoka South Korea, si mwingine ni Hwang Dong-hyuk, ambaye alikaa akaweka maudhui yake na kutengeneza movie moja kali. Kitu kimoja ambacho ukijui katika Squid Game ni movie ambayo imeanza kutungwa toka 2009 lakini imekuja kuachiliwa Septemba 17, 2021. Na baada ya kuachiliwa tu movie hii, kama hujui sasa, walitokea watu milioni 142 kuangalia kwa wiki 4 tu, yani nikimaanisha mwezi. Lakini movie imeweza kuchukua gharama kubwa kidogo, ambayo imechukua gharama ya dola milioni 21.4, ambao kibongobongo ni kama bilioni 49. Unaona huo mtonyo ulivyo mrefu sasa, yani ni mrefu sana kwa kibongobongo, lakini wao waliweza kuitengeneza ili kusudi movie iweze kukaa vizuri zaidi, kwa sababu tunaona hata mazingira yao, decoration yao ilivyowekwa imekaa poa sana, ndio maana na movie ikawa nzuri. Lakini styling wa movie hii anakwenda kwa jina la Lee Jung-jae, ambaye ameweza kuonekana yumo ndani ya haya magemu anacheza kwa ajili ya kuipambania familia yake, yani aweze kuikomboa familia yake. Sterling huyu aliweza kucheza haya magemu japo alikuwa muoga sana, lakini yeye ndio aliweza kushika kile kitita cha pesa na kushinda na kuweza kurudishwa tena katika makazi yake ya kila siku. Pia movie hii tumeona imeweza kucheza kwa lugha ya Kikorea na imeweza kuchukua kila episode imeweza kuchukua kuanzia dakika 32 mpaka 62. Ni movie fupi tu ambayo ina episode kama 9 hivi, haichoshi. Ukiangalia una enjoy, una fly na unaweza kuimaliza. Siku zote vitu vifupi ndo aga vizuri, ndo kama Squid Game. Katika Squid Game kipande ambacho kiliweza kutrend na kufanya watu wengi waitafute movie ni kile kipande ambacho washiriki wameingia kwenye game la kwanza tu. Ile game ambayo walikuwa wanatakiwa wavuke mstari, lakini mbele yao kulikuwa kuna mdoli. Yule mdoli akikuangalia unatakiwa ugande, na akikupa kisogo unatakiwa uendelee kukimbia. Lakini watu wengi hawakujua game inaendaje. Kwa yule mdoli alikuwa akiwatizama kwa mara ya kwanza, walikuwa wanatikisika. Kwa kile kipande kiliweza kusababisha watu wengi kupoteza maisha, na hichi kipande ndicho kilichofanya watu wengi waweze kuitafuta hii movie kwa sababu walivutiwa nacho. Kama tunavyojua, jambo refu siku zote huwa linaboa, lakini kitu kifupi kinabamba. Hii ilikuwa ni ndani ya movie, ndani ya Sabora TV. Usiache kusubscribe channel yetu Sabora TV, usiache kubonyeza kile kitufe chekundu pale chenye alama ya kengele, utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Pia usiache kunifollow Instagram kama she's_Kimyuyu. Lakini ulikuwa nami mwongozaji wako wa kipindi cha ndani ya movie, Lady Kimyuyu. Next week.
Ndani ya movie.